Samahani kama nakukera, lakini kiukweli hata mimi nashindwa kujielewa Lisa. Umekuwa ukiutesa sana moyo wangu. Kuna upendo mkubwa sana huko ndani ya moyo wangu ambao unanisukuma nikuelezee hisia zangu. Lisa, upendo wangu niko nao ni kukuhitaji wewe, ikiwezekana wewe mke wangu. Serious Lisa, moyo wangu unateseka juu yako. Okay. Itabidi univumilie kwa sababu hata usiku nashindwa kulala vizuri.
Justin! Unamfanya nini shemeji yako?
Brother Kipengere.
Hakuna cha brother. Umenivunjia heshima Justin.
Nampenda sana mkeo. Nashindwa hata kujizuia.
Yaani unashindwa kujizuia kwa mke wangu mimi? Unampenda mke wa mtu Justin? Mbona unanikosea adabu?
Ulichokiona ni hivyo hivyo. Nampenda mkeo brother.
Unanivunjia heshima Justin.
Alikuwa analazimisha.
Anakulazimisha kitu gani na wewe? Unakulazimisha. Mke wangu. Unanichezea akili sio? Ina maana kuna siku niliingia hapo nikawakuta mnalishana apple. Ukanizuga. Leo nimeona live. Kuna kipi cha kuniambia?
Alikuwa tu
Kuna kipi cha kuniambia? Naomba uniambie.
Nisiopie. Alikuwa analazimisha mimi hata sisi.
Nitakutoa kichwa.
Sasa mimi wangu mimi nimefanyaje? Alikuwa analazimisha mimi sasa vijana kama Hapana.
Na mahusiano sio?
Bana mama.
Rudi, rudi, rudi.
Uwe mwanga kumulika, kumulika, penzi letu lisipotee.
Unajua nini babe? Nakupenda sana. Sitegemee siku moja kwamba utakuja uniache. Sio unacheka.
Oh, mimi siwezi kufanya hivyo.
Unasemaga hivyo hivyo.
Kitu ambacho hujui, mimi sijawahi kuumiza mwanamke.
Kweli?
Kweli, na mimi nikipenda nimependa.
Nitashukuru kwa hilo sababu mimi unajua nini? Yaani mimi nikipenda huwa mtu namweka hapa.
Basi
sio hapa, namweka hapa.
Kifuani hapo.
Kwa hiyo naogopa sana kuumizwa.
Zeste, usiseme hivyo. Mimi nakuahidi ya kwamba nitakupenda daima na hutakuja kujutia kuwa nami, bali utafurahia. Unajua wewe ni binti nzuri sana.
Kweli?
Wewe
Niambie hivyo, mimi naona aibu.
Unavutia kwa kila kitu. Sema tu na mimi niahidi kwamba hautaniumiza.
Mimi nakuahidi Bwana Justin, nitakuwa na wewe kwenye shida na raha.
Kufa na kuzikana. Zeste, nakupenda.
Kweli? Nashukuru.
Unanivutia kwa kila kitu.
Pepe.
Na mimi nitakukisa. Nafurahi mno.
Basi itakuwa ni vizuri hata baadaye tukaja kwa mke na mume. Au unasemaje?
Yeah, kweli. Na mimi lengo langu ni kubwa, ni kukuoa. Sio kukuchezea kama vijana wengine wa mtaani hapa.
Sure.
Yeah, nitakuoa Zeste.
Tashukuru babe.
Yes. I love you so much.
Nakupenda pia.
Thank you.
Nimeamua kuja kupunga upepo huko.
Haya, nilikaa nyumbani nikaona niko boa, so nikaona je, nitazame tazame mifugo, wanyama wanavyopita, ng'ombe na nini.
Wewe tena. Hujaacha mambo yako eh?
Napenda kutazama wanyama sana.
Au sio?
Natamani siku moja twende Mikumi tukashangae shangae.
Itakuwa amazing.
Wow.
Ah, babe.
Karibu. Ndio.
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Gift.
Ah, okay.
Yaani sio tu rafiki, amekuwa zaidi ya rafiki sasa. Ni kama ndugu yangu.
Gift. Nashukuru kufahamu sana.
Asante. Mpenzi wako ni handsome.
Wewe naye.
Nashukuru sana.
Yuko vizuri.
Ni handsome na ndio maana anazidi kumpenda.
Kwa kweli.
Unasikia? Sasa mambo gani utakufanya rafiki yangu haya?
Wewe naomba tuheshimiane, umesikia?
Sikia basi, nisikilize.
Tuheshimiane, umesikia?
Wewe nikuelekeze.
Usinivunjie heshima. Unijui sikujui.
Kwani kataa sasa hivi, si ndio?
Na ukataa mimi nakujua mimi.
Kwa sababu nataka kumfurahisha nani sasa? Mimi tukaongelea ndani bwana. Ndani bwana.
Wewe naomba
Mambo gani unafanya haya? Poa. Sikia, angalia. Poa.
niache.
Mbona nijazia watu rafiki yangu? Sikia basi.
Naomba niachie. Hatujuani, umesikia wewe?
Mimi nikwambia sasa chumba lishalipia. Eh?
Umelipia unanijua mimi wewe?
Wewe sikujui kivipi? Wewe tumekubaliana.
Wewe chizi nini? Hebu niachie bwana huko.
Wewe sikia bwana, wewe ndio kwanza ndani bwana, una kama mambo gani haya? Wewe mbona unafurahisha watu?
Zesti!
Sikia.
Unafanya nini hapa guest?
Poa. Sikia kwanza.
Zesti, nini kinaendelea? Zesti, unatoka guest?
Hapana Justin. Mimi simjui huyu.
Wewe ni vipi?
Nimepigiwa simu na Gift kwamba upo guest hapa.
Kwani huyu nani wewe?
Brother, huu ni mchumba wangu, unanisikia?
Sikia bro.
Zesti.
Huyu ni mpenzi wangu ujue. Nishatumia gharama zangu kibao ndani huyo. Amekula, amekunywa.
Wewe unaongea upumbavu gani wewe? Mbona unang'ang'ania kuongea uongo?
Wewe kwa kazi nasema hapo.
Justin mpenzi wangu, usimwamini huyu. Mimi kweli hapa
Nisikuamini, simwamini nini wakati najiona kwa macho yangu hapa natoka guest, nisimwamini nini?
nimekuja hapa kwa ajili ya Gift baby.
Mambo gani nifanyie haya?
Sawa sasa. Hakuna tatizo. Na imekuwa vizuri mimi kuwahi hapa, si ndivyo? Sawa, endelea na mnachokifanya.
Justin mpenzi wangu mimi, haki ya Mungu mimi simfahamu.
Zesti. Mimi mpenzi wako unanisaliti? Zesti, unanisaliti mimi?
Hapana. Hapana.
Unanizalisha mbaya, unaingia guest na mwanaume.
Ananiharibia ujue. Mpenzi wangu ananiharibia ujue. Ndio na kumind. Naomba uondoke.
Sawa, okay sawa. Si ndivyo? Si mwanao kunisaliti mimi hivyo?
Hapana Justin. Hapana.
Unanizalisha Zesti.
Hapana Justin.
Sawa, haina shida. Usinifuatilie, unanisikia? Fanya hayo mambo unataka kuyafanya.
Hapana Justin.
Ukinifanyia nitakufanya kitu kibaya.
Wewe.
Alafu wewe, hii vita ulioianzisha utaimaliza.
Wewe sikia, nishatumia gharama zangu ujue hapo.
Justin.
Wewe ni usimtishe fadha wewe. Hapo tena nishaingiza hela, hamna shida wala nini. Na mtajua na nyewe mbele kwa mimi mkafie huko. Mtaujinga bongo hapo. Mapenzi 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 ya kazi gani? Kama ni pumbavu.
Tafadhali, naomba rudi, rudi, Zesti, nitakupiga.
Justin. Justin. Justin, naomba nisikilize.
Zesti, nitakupiga tafadhali.
Naomba unisikilize. Hakuna ukweli wowote pale.
Okay, fine, ni danganya.
Justin, Gift alinipigia simu ameniambia amekwama pale. Kwa mimi pale nimeenda kwa ajili ya Gift Justin. Sielewi kilichotokea.
Zesti, hakuna mtu mjinga. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Hakuna mtu mjinga anaweza kukuelewa hata kidogo.
Justin, kama nimekosea basi naomba unisamehe Justin wangu. Sio mwanaume wangu yule.
Ni nani yule?
Justin, hebu naomba nisikilize. Mimi pale nimeenda kwa ajili ya Gift.
Ulichonifanyia kitu kikubwa sana. Sasa kunisaliti mimi?
Hapana Justin.
Sasa unanisaliti na mashurubaro wale.
Mimi sijakusaliti Justin.
Ulifuata nini pale guest? Unasema hujanisaliti, ulifuata nini guest?
Naomba nisamehe.
Sasa nisikilize. Katika hili sasa utajutia. Na nakuahidi utajutia kwenye maisha yako.
Mimi sihusiki chochote pale Justin, mimi nakupenda wewe tu.
Nitakupiga. Ondoka.
Usivuke hapa. Nitakuchanganya ngumi za kila mkoa. Una adabu.
Justin, wewe kunifanyia mimi hivyo.
Wewe malaya kumbe. Hebo. Rudi tena. Una heshima wewe.
Wangu umeubeba, umeubeba, twende wote tutembee. Penzi langu nitakupa, maana moyo nimekupa. Ah, ah, ah. Sitotaka uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali.
Sitotaka uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali.
Hivi Gift, unaweza ukaniambia kile kilichotokea pale ni nini? Eh? Si ni wewe ndio ulionipigia simu ukaniambia umekwama gesti, mwanaume amekuacha.
Ndio. Lakini lengo langu kubwa mimi ni kukugombanisha tu na mpenzi wako, alafu ni enjoy na mpenzi wako.
You can't be serious, Gift. Hivi una akili sawa sawa kweli?
Kwa akili mimi niko sawa, labda uulize moyo wangu.
Gift, ujue ni rafiki yangu. Unajua ni kitu gani kimetokea kule kwa Justin?
Aha. Amekuacha eh? Ah, lengo langu ndo hilo. Nachohitaji uachane na Justin na mimi niwe na Justin. Ndio nachohitaji kukubwa. Kama kimefanikiwa basi moyo wangu muhua.
Kimefanikiwa eh?
Kimefanikiwa.
Kimefanikiwa eh?
Ndio maana unajiriza.
Wewe unahisi kimefanikiwa? Ila nakuapia kwa hili ulilofanya utajutia.
Tusitaki kutishiana, sawa? Tusitishiane kabisa. Mimi ninachohitaji au ninachotaka ni kuwa na Justin peke yake. Sinitishie hapa mimi. Na nitishia we kama nani? Sikia.
Tutaona.
Haya sawa. Tutaona tuone.
Kweli nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Sijategemea kabisa Gift kama atanifanyia haya. Nilimwamini kama rafiki yangu. Justin naye sikutegemea kama atanisaliti. Lakini naamini kwamba hakuna marefu isiyokuwa na ncha, wala hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Labda pengine Justin sio riziki yangu. Naamini ipo siku Mungu ataniletea wa kwangu.
Sasa unataka vitu vidogo unataka kitu huwezi kumsikiliza mtu.
Baki na huyo Justin wako. Wewe usiniheshimu mimi. Usinifuate.
Aha, kwa hiyo unafanya mambo yako.
Niache, nishakwambia.
Mbona unafanya vitu vyangu mimi nakusikilizaje? Unafanya mambo mimi nakusikiliza.
Mambo gani nimefanya?
Kwa hiyo kitu kidogo hadi humsikilizi mtu.
Mambo gani nimefanya?
Kwa hiyo sasa gani usipende kukaa chini kidogo.
Haya ni mambo ya kuambiwa.
Kaa chini mwanangu tuyamalize. Sasa mimi kosa langu ni nini jamani?
Wewe unalipiza, si ndio? Unalipiza.
Huyo Justini mimi napeleka wapi?
Unalipiza?
Sio nalipiza mimi.
Achana na mimi. Baki na Justin wako ndani huko.
Hebu naomba rudi ndani. Rudi ndani please kipengele.
Baki naye. Nimemwachia nyumba, baki naye. Nyumba kubwa.
Rudi ndani mwanangu tukae tuyamalize.
Mkajitawale.
Sasa ni tujitane na nani? Mimi Justini mimi nani wangu?
Ah, achana mimi bwana.
Mimi Justini. Hebu rudi ndani.
Usinifuate nishakwambia.
Bwana hebu rudi ndani. Kisikia kabisa. Hebu vitu vingi jamani hebu rudi.
Usinifuate.
Nisikilize kipengele. Kwani ina maana hukoseagi? Mara ngapi unakosea na tunakaa chini tunazungumza? Mimi huyo Justini mimi ni playboy tu.
Kimya.
Wenyewe. Wenyewe. Jamani hodi.
Karibu.
Ah, mzee shikamoo.
Baba, vipi hali?
Salama kabisa. Samahani, nilikuwa na shida na Gift.
Gift.
Ndio.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Chacha.
Chacha. Una shida naye gani?
Hapana, nilikuwa na shida naye tu yeye mwenyewe.
Yeye. Jifti. Jifti.
Abe kaka.
Usinifanye mimi mtoto mdogo. Sawa? Nimeona kwa macho yangu siku ya kwanza amekuleta apple. Jana anakupiga busu machoni mwangu. Unasema playboy. Ungempenda, akulazimisha kelele.
Kanilazimisha mimi. Lakini mume wangu mimi pia na haki ya kusikilizwa. Tukae chini tuyazungumze, lakini sio kuleta hasira kama hizo. Justin mimi nampeleka wapi? Ana wanawake kibao. Kwa nini mimi nifanye hivyo? Eh? Mimi Justin wa kazi gani? Na wangapi ya Justin analeta hapa na wewe mwenyewe unashuhudia? Kipengele.
Kwa nini unafikia hatua hiyo? Unajua kabisa niko nyumbani, unakuja hadi nyumbani. Kwa nini lakini?
Hivi Gift, unajielewa kweli? Nakupigia simu zangu pokee. Unategemea nifanyeje?
Ndio unanipigia simu zangu sipokei. Kwa nini unashindwa kunipigia simu unaniambia kuwa utakuja nyumbani?
Gift, nakuheshimu. Nimefanya kazi yako kwa moyo mmoja. Ile ilikuwa ni kazi hatari ujue. Jamaa angeniua mimi ningekuwaje? Alafu mwisho wa siku mimi nakupigia simu zangu pokee. Kwa nini ukae tu kimya, si ndio?
Najua hilo, lakini si ndio nakutafutia hela yako.
Gift, nina roho mbaya Gift. Ikifika jioni usiponipa hela yangu.
Leo jioni uhakika ni leo nitakupa hela yako. Jioni, yani giza litoingia nitakuwa nimekupa hela yako. Yaani mpaka jioni nitakuwa nimeipata.
Zingatia. Usipofanya hivyo, nitakachokufanya haki ya Mungu nakuapia. Hautanisahau maisha yako yote.
Uhakika.
Nakuomba mume wangu, hebu tupunguze hasira. Usimfanye chochote Justin, nakuomba. Kipengele. Kipengele.
Justin, unanivunjia heshima. Wanawake wote waliojaa unadiriki kutembea na mke wangu mimi? Ni uplayboy wako mpaka kwa shemeji yako. Mke wangu mimi. Unajua nimemtoa wapi yule? Hivi unajua tumevuka mikoa mingapi? Eh?
Nakuheshimu sana.
Ulivyokuwa na mbusu, ulikuwa unaashiria nini? Eh? Wewe ni playboy ujue. Uplayboy wako unamfanyia mke wangu mimi. Naongea na wewe, napoongea nataka unijibu.
Okay.